Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu tunaambia jeshi la Israeli limesema kwamba limekamata ndege zisizokuwa na rubani huko Eilat. Jeshi la Israeli limesema kuwa vikosi vyake vimekamata ndege isiyokuwa na rubani alfajiri ya leo Jumanne, ambayo ilivuka kutoka mashariki kuelekea katika eneo la mpaka la Wadi Araba kusini mwa nchi hiyo. Mamlaka ya utangazaji ya Israeli imesema kuwa uingiliaji wa anga ulifanyika Eilat kusini mwa Israeli na kwamba maelezo yanachunguzwa. Tovuti ya Israeli ya Hayom iliripoti ripoti za awali kuwa uvamizi huo wa anga katika eneo la Eilat kusini mwa Israeli. Vyombo vya habari vya Yemen vimeripoti siku ya Jumatatu jana jioni kwamba ndege ya Marekani pamoja na Uingereza zilishambulia mara tatu eneo la Al-Faza katika wilaya ya Al-Hitati kusini katika mkoa huo. Siku ya jana Jumatatu asubuhi, mashambulizi ya Marekani pamoja na Uingereza dhidi ya Yemen yalifanywa upya na mashambulizi 9 yalifanywa katika majimbo ya Mrani pamoja na Saada. Katika mustakabali mwingine, wanasema kamandi kuu ya Marekani ilitangaza kufanya mashambulizi katika maeneo 9 nchini Syria yenye uhusiano pamoja na makundi ya Iran katika muda wa saa 24 zilizopita. Alidai kwamba mashambulio hayo yatapunguza uwezo wa vikundi ambavyo vinaungwa mkono na Irani kuanzisha mashambulizi dhidi ya vikosi vyetu pamoja na vikosi vya muungano, na kuongeza kwamba mashambulio hayo yanakuja kujibu mashambulio mengi ambayo yanalenga vikosi vyetu. Wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, tunaambiwa kwamba mashirika ya ndege yamesitisha safari za Haiti baada ya ndege kupigwa risasi. Mashirika kadhaa ya ndege yamesitisha safari za kuelekea Haiti baada ya ndege ya abiria kutoka nchini Marekani kupigwa risasi ilipokuwa ikijaribu kutua Port-au-Prince. Ndege ya Spirit Airlines 951 kutoka Orlando huko Florida ilielekezwa katika mji wa jirani Jamhuri ya Dominica ambako ilitua salama katika uwanja wa ndege wa Santiago. Mhudumu wa ndege alipata majeraha kidogo, lakini hakuna abiria ambaye alihudhurika katika shambulio hilo la pili katika wiki tatu katika uwanja wa ndege ambao ulikuwa ikiruka juu katika mji mkuu wa Haiti. Tukio hilo linakuja wakati waziri mkuu mpya akichukua madaraka katika nchi hiyo ambayo imekumbwa na mzozo, ambayo imekuwa ikikumbwa na magenge yenye silaha pamoja na ghasia ambazo zinazidi kuongezeka katika nchi hiyo. Alex Filizi amesema kwamba kipaumbele chake ni kurejesha usalama kulingana na shirika la habari la AFP. Licha ya mazingira magumu ya nchi hiyo, ameahidi kuweka nguvu zake kote na ujuzi pamoja na uzalendo katika kutumikia kazi ya kitaifa. Ndege ya shirika la ndege la Spring ilikuwa inatazamiwa kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa kabla ya saa 12 saa za huko. Video ambayo haijathibitishwa ya tukio hilo ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii imeonyesha kuonekana kabisa matundu mengi ya risasi ndani ya ndege hiyo ambapo wafanyakazi waliketi wakati wa kuruka na kutua. Shirika la ndege la Spring limesema kuwa kwamba kulikuwa na uharibifu kidogo sambamba na milio ya risasi wakati ndege hiyo ilipokaguliwa katika uwanja wa ndege wa Santiago. Shirika hilo la ndege limesema pia limesitisha safari za ndege kwenda Haiti kusubiri tathmini zaidi. Na tunaambiwa waziri mkuu wa New Zealand ameomba radhi kwa unyanyasaji wa kutisha. Waziri mkuu wa New Zealand Christopher ameomba msamaha rasmi kwa waathiriwa wa unyanyasaji katika nyumba za kutunza watu kufuatia uchunguzi wa moja kwa moja wa kashfa kubwa zaidi za unyanyasaji nchini humo. Ombi hilo la kihistoria limetolewa bungeni linakuja baada ya ripoti kubaini kuwa watoto takribani 200,000 pamoja na watu wazima walio katika mazingira magumu waliteswa wakiwa katika huduma za serikali na za kidini kati ya mwaka 1950 na 2019. Wengi wao walikuwa ni watu kutoka jamii ya Maori pamoja na Pasifiki na wale walio na ulemavu wa kiakili na wa kimwili. Serikali tangu wakati huo imeahidi kurekebisha mfumo wa utunzaji wa watu. Amesema kwamba ninaomba msamaha huu kwa waathirika wote kwa niaba ya serikali yangu na ya awali. Kiongozi huyo amesema siku ya leo ilikuwa ni kutisha, ilikuwa ni ya kuvunja moyo, ilikuwa ni makosa na haikupaswa kutokea kamwe, aliongeza. Kwa wengi wenu ilibadilisha mwenendo pamoja na maisha yenu, na kwa hilo basi serikali lazima iwajibike.
Uchunguzi huo ambao kiongozi huo ameutaja kuwa ni uchunguzi mkubwa na ni mgumu zaidi wa umma kuwahi kufanywa nchini New Zealand. Anasema pia ulichukua miaka 6 kukamilika na ulijumuisha mahojiano na zaidi ya manusura takriban 2300 wa unyanyasaji katika taasisi za serikali pamoja na za kidini. Ripoti ambayo ilifuatia ilirekodi aina mbalimbali za dhuluma ikiwa ni pamoja na ubakaji, kufunga kizazi na kufanya kazi za kulazimishwa. Wanasema kwamba iligundua kuwa taasisi za kidini mara nyingi zilikuwa na viwango vya juu vya visa vya unyanyasaji vya kijinsia kuliko taasisi za utunzaji za serikali. Na katika taarifa nyingine pale Kenya, moja kwa moja tunaambiwa kwamba Huda, mzaliwa wa pale Kenya kwanza, amejiunga na bunge la Minnesota. Wanasema Huda Omanyi aliweka rekodi historia hapo Novemba 5 alipokuwa ni mhamiaji wa kwanza mzaliwa wa Kenya kuchaguliwa kuwa mbunge katika jimbo la Minnesota. Ameeleza kuwa ushindi wake ni ushahidi kutokana na ustahimilivu, jitihada pamoja na utekelezaji wa ndoto na kufanikiwa pale Marekani. Akisimama ndani ya ukumbi wa jengo la bunge la jimbo hilo kwa mara ya kwanza siku ya kupata maelezo juu ya kazi yake na jinsi mambo yatakavyofanyika bungeni, mwanamama huyo aliambia VOA kwamba amezidiwa na furaha, hana cha kusema na ana hamu ya kuanza safari yake kama bunge. Alisema kwamba nina furaha kupita kiasi leo hii siku ya wabunge wapya kupewa mwongozo wa kazi na mimi kusimama hapa katikati ya jengo la bunge kama ni mhamiaji mwanamke Mwafrika ni heshima kubwa sana, na kwa hakika nina furaha kupita kiasi nisiyoweza kuielezea. Amesema tukio hilo la kihistoria halikutokea kwa urahisi. Safari yake hadi bunge katika jimbo la Minnesota limetokana na mapambano magumu ya maisha. Anasema ikiwa ni pamoja na kupambana na mfumo wa uhamiaji ambao ulifikia hatua ya kuwarudisha nyumbani familia yake. Mwanadada huyo amesema kwamba asingefanikiwa kufika hapo kwamba ingelikuwa ni sio uungwaji mkono kutoka katika jamii yake pamoja na msaada wa senata marehemu Paul Wellstone ambaye alimtetea pamoja na familia yake kuweza kupata kibali cha kuishi Marekani, yani green card, pamoja na hatimaye uraia. Anasema kufikia hapa kwa hakika ni ushahidi pamoja na mapambano ambayo familia yangu imepitia ili kubakia hapa. Katika upande mwingine, mwanadada huyo anasema ana dhamira ya kuhamasisha wengine hasa wasichana nchini Kenya pamoja na Marekani kwamba kila kitu kinawezekana. Amesema yeye ni mfano mwema kwa wanawake na kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha kwamba wanafanikiwa pia. Katika upande wa malengo yake, atakapoanza rasmi kazi yake hapo Januari 7, kubwa zaidi ni kutetea masuala ambayo yanahusu zaidi wilaya yake katika mji wa Minnesota. Kipaumbele chake kitakuwa ni pamoja na kuhakikisha usalama wa jamii, kupatikana nafasi ya kupata kazi ya bei nafuu, kutetea haki zaidi za wafanyakazi na kuwasaidia wafanyabiashara wadogo dogo ambao wengi wao katika wilaya yake ni kutoka katika bara la Afrika.